Wakala wa Maji na Usafiri wa Mazingira Vijijini RUWASA Mkoa wa Dodoma umedhamiria kufikisha maji vijijini kwa asilimia 85 kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hayo yamebainishwa leo Mei 31, 2024 kwenye kikao cha watumishi wake wote wa mkoa wa Dodoma kilichofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Kikao hicho kilikwenda sambamba na mafunzo kwa watumishi juu ya namna ya kujiandaa kustaafu mapema ambacho kimehudhuriwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ambaye amewasihi kutimiza azma hiyo.
Natambua kabisa kuwa kuanzishwa kwa RUWASA kulifanyika ili kuongeza jitihada katika kuhakikisha huduma ya upatikanaji wa maji salama, safi na ya kutosha inawafikia wakazi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, ambapo kabla ya kuanzishwa RUWASA hali ya upatikanaji wa maji vijijini ilikuwa ni wastani wa asilimia 57.4 kwa mkoa wa Dodoma, na kwa sasa imefikia wastani wa asilimia 66.3 kama mlivyosikia kutoka kwa meneja. Kwa ongezeko hili nipongeze sana wa RUWASA kwa kuonyesha umuhimu wa kuwepo. Lakini pia sifa hizi niendelee kumpa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa uwezeshaji wa upatikanaji au uwezeshaji wa kazi ya RUWASA kuwa rahisi kwa kuendelea kutoa huduma ya maji kama ambavyo tumeelezwa hapa. Bajeti imeendelea kuongezeka mara P4R na miradi mingine ambayo pia imetuwezesha sisi kuongeza ufanisi. Lakini pia nimpongeze sana waziri wa maji. Waziri wa maji naye kwa usimamizi na miongozo mizuri. Ukiona hizi sera, sijui kanuni, nini, sheria zinaundwa, ujue wizara imesimama vizuri, ndio maana pia na sisi tunaweza tukafanya kazi. Mpeni salamu nyingi sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tunampenda na tunajua kazi anayoifanya. Lakini mkurugenzi pia wa RUWASA ambaye anasimamia RUWASA kwa ujumla nchi nzima, mpeni salamu zake. Aidha, kwa mwaka wa fedha unaokuja nafahamu kwamba bajeti ya RUWASA mkoa wa Dodoma pia imeongezeka ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha huu unaomalizika tarehe 30 Juni 2024. Hivyo ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kujipanga vyema ili kutumia vizuri fedha hizi na kuhakikisha ifikapo Disemba 2025 tutakuwa tumefikia asilimia 85 au zaidi ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama na ya kutosha kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza. Niungane hapa na katibu tawala ambaye amesema Disemba huenda jambo letu likawa limechelewa, kwa hiyo tunataka tuwathibitishie kuwa maji yamefika asilimia 85 wananchi walioahidiwa kwenye ilani kabla ya ule muda wa kwenda kuwajibika kuwajibu wananchi kuwa mlisema mtafikisha. Sababu tunajua uzoefu wa chaguzi nyingi zinafanyika mwezi wa 10 au wa 11 mwanzoni kwa miaka ya kihistoria. Tujui mwaka kesho, lakini tunaamini huenda ikacheza cheza nyakati hizo kama ulivyo uzoefu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio kiongozi wetu, moja ya kiongozi muhimu sisi watumishi wa serikali au taasisi za serikali ambayo ni tunawekea malengo. Kwenye maji, lengo kubwa ambalo limewekwa kwenye taasisi za maji linatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya asilimia 85 kila kijiji. Chama cha Mapinduzi ndio mwajiri wetu sisi. Kwa hiyo tukisema tutafikisha Disemba, wakati wale wananchi walioahidia wanapiga kura labda Oktoba, sasa wananchi wataambia mbona bado mlituambia 85 bado. Kwa hiyo ndio maana amesema ni muhimu tukafanya kabla, ili inapofika wenyewe wanajinadi huko kwa jamani, tuliahidi tumetekeleza. Sio mnasikia wanavyosema maneno yao wao hawatekelezi, wao tekeleza walio tukasimu, kazi ya kutekeleza ni sisi. Sasa kwa upande wa maji ni nyie RUWASA, hasa maji vijijini mmekasimiwa. Kwa hiyo ukisikia yeye anajitamba kule, yani usio unamwona ni yeye, muone ni mimi hapa ndo mwenye kutekeleza. Kwa hiyo malengo yenu yaendane endane na yule tunayetaka kumfikishia. Basi ukisema Disemba hiyo ni asilimia 90, yani wewe umevuka ile 85. Hilo lipeni uzito stahiki. Kama mkipata fedha, hata ukiona umechelewa, fanya bidii ili umalize kabla ya wakati.
Akizungumzia mafanikio ya taasisi yake, meneja wa RUWASA mkoa wa Dodoma Injinia Ali Mbaraka Amesema mpaka sasa vijiji 416 vya mkoa wa Dodoma vimefikiwa na huduma ya maji ambapo ni zaidi ya asilimia 50. Amesisitiza kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji na kwa mwaka wa fedha 2024-2025 wanatarajia kupokea shilingi bilioni 19.
Kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba asilimia ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Dodoma ni 66.3. Bado tuna safari ndefu. Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa tufike asilimia 85 ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini, lakini pia tufike asilimia 95 kwa upatikanaji wa maji kwa maeneo ya mjini. Hapa tuna kazi kubwa kwa sababu hii ilani inatakiwa ifikapo Disemba 2025 hiyo azma ya serikali ya kufikisha maji katika maeneo hayo imefikiwa. Sasa kazi bado ipo kubwa. Ili kuhakikisha kwamba kazi hii kubwa inatekelezwa na watumishi hawa, tukasema hapana, ngoja tukutane sisi watumishi, tubadilishane mawazo, tubadilishane uzoefu, lakini pia tupate elimu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na akili nzuri, kwa maana afya ya akili inakuwa inaboreka, na kuhakikisha tunafanya majukumu yetu bila stress zozote. Mkoa kwa upande wa vijijini tuna vijiji takriban 564 katika mkoa wako wa Dodoma. Mpaka sasa tumefika katika vijiji 516. 516 ambao vimefikiwa na huduma ya maji. Hii ni asilimia takriban 74 ya vijiji vyote tumefikisha huduma ya maji. Swala la kufikisha huduma ya maji ni moja, lakini swala la upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi ni swala jingine. Ndio maana ninasema kwamba huduma ya maji imefika katika vijiji vyote hivyo 416 sorry, kwa maana ya asilimia 74, lakini upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 66. Kwa hiyo kuna sehemu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefikisha tu miundombinu ya maji, hatujaanza kuyasambaza kwenda kwa walaji watumiaji wa maji hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunatoka kwenye asilimia 66 kwenda kwenye asilimia 85 pale itakapofikia mwaka Disemba 2025.
Naye Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma Bwana Kaspar Mmuya, ambaye alikuwepo kwenye kikao hicho, amesema kuwa mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa inayokuwa kwa kasi, hivyo ifikapo Juni 2025 maji yapatikane kwa zaidi ya asilimia 85 na kuwataka kushughulikia changamoto za upatikanaji wa maji na kutojihusisha na rushwa.
Nimekuja hapa nikifahamu kuwa mnakuja kuzungumza mambo ya kiutendaji, mnakuja kufanya tathmini ya mambo makubwa ambayo mnatakiwa myafanye, huku mkiwa mnafahamu mkoa wa Dodoma ni moja kati ya mikoa ambayo inakuwa kwa haraka sana. Kukua kwake kwa shughuli nyingi ambazo zinaendana na uwepo wa makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Najua huku mnatafakari mkifahamu sensa ya mwaka 2012 Dodoma yote hii ilikuwa na watu takriban milioni 2.1. Lakini hivi ninavyoongea mwaka jana mwezi Oktoba mwaka 2000 na mwaka juzi Oktoba 2022 sensa ya mwisho tulikuwa milioni 3,085,625, ongezeko takriban ya watu milioni 1 ambaye ni kubwa sana. Na sisi hapa nilikuwa namsikiliza meneja wetu wa mkoa hapa, sisi hatuhudumii maeneo, tunahudumia watu, na tumeambiwa vijiji vilivyopo na vitongoji vyake, lakini kule kuna watu walioongezeka kwa zaidi ya milioni 1. Na hapa RM amezungumza kuwa hatuzungumzii kufika tu, hapana, tunazungumzia upatikanaji wa huduma za maji. Mtanzania afurahii sana michakato mizuri ambayo tunayo na mipango mikubwa ambayo tunayo. Yeye anachotaka maji bombani yatoke. Nimefurahi kauli mbiu yenu ambayo mnaisimamia, maji bombani yatoke. Na nimefuatilia hapa, nimesikia kuwa target yetu ni asilimia 85, lakini projection ambayo ananiambia RM hapa kuwa sasa tuko asilimia 66 ya upatikanaji, lakini tutafika asilimia 86 ifikapo Disemba mwaka 2025. Naombeni kwenye kikao hiki mtafakari tena. Disemba 2025 sio muda rafiki sana kusema kuwa ndio tutafika hatua hiyo. Mrudishe nyuma kidogo, tuna jambo letu mwaka ule, si mnafahamu? Na ajenda ya wananchi ni maji tu. Ajenda ya wananchi ni Maji, tafakarini, mrudishe nyuma kidogo. Ikawa mwezi Mei hapa, naona tumechelewa sana mwezi Juni, ili tukianza kuzunguka eneo la Dodoma tujue tumefika asilimia zaidi ya 85 ile ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kwa wananchi.
RUWASA ilianza kutekeleza majukumu yake kama taasisi mnamo tarehe mosi Julai 2019 kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji maeneo ya vijijini, na mpaka sasa imefanikiwa kuongeza upatikanaji wa huduma hiyo kupitia kauli mbiu ya RUWASA maji bombani, na mpaka sasa mkoa wa Dodoma unatekeleza miradi 74 ya maji kwenye halmashauri zote za Dodoma itakayowezesha kufikia lengo la asilimia 85 ifikapo 2025. Juliet Yustad, Ngasa TV.